Waswahili wasemavyo, ukistaajabu ya Musa basi utaona ya Firauni. Je, ulishawahi kuiona ya Firauni? Unaambiwa mwanaume mmoja aishtaki kampuni ya Apple kwa kumsababishia awe shoga. Ati nini bwana? Mimi naitwa Naizia Morris na hii ni Swahili Media. Nikuombe kuungana nami nikujuze kisa hiki cha kushangaza kabisa na kukuacha mdomo wazi. Lakini kama wewe bado hujasubscribe channel hii ya Swahili Media, fanya kusubscribe right now ili uendelee kupata update zingine kalikali. Jina langu naitwa Naizia Morris. Mwisho wa video hii usisahau kushare, kulike na kuacha comment yako. Haya sasa, leo nimeletea hii mpya bwana. Imezoeleka sana watu kuchekana kuhusu smartphone wanazotumia. Imekuwa ni kama utani au kejeli fulani hivi kufuatana na mtu na mtu. Hasa wale watumiaji wa iPhone na Samsung wamekuwa wakijinadi sana kuhusu simu watumiazo. Haya, twende pamoja katika mkasa huu. Mwanaume mmoja wa Urusi ameshtaki kampuni ya Apple akidai kuwa programu ya Gaycoin inayopatikana katika simu ya iPhone ilimgeuza na kuwa shoga. Amesema anataka alipwe pound 12,000 sawa na T shillings milioni 33,800,000. Yes. Hata hivyo, kwa sababu programu hiyo imemwathiri mpaka sasa ameolewa na ana bwana. Jamani, tusikitike kidogo. Amesema alivyopita kwenye programu hiyo ya Gaycoin akajikuta anatamani kujaribu kufanya mapenzi ya jinsia moja, ndipo akaamua kutafuta mwanaume. Amesema kwa sasa ameathirika kimwili na kiakili pia, haelewi ataelezaje wazazi wake kuwa ana mume. Bwana jamaa tayari kashaolewa na ameamua kushtaki kampuni ya Apple. Enda Firauni yenyewe kama uliamua kustaajabu ya Musa.